Kila ambaye anafuatilia football atakuwa amegundua katika yale makundi manne, makundi magumu mawili ni kundi A na kundi D ambayo tuko Young Africans. Ni kundi gumu kwa sababu factor namba moja linamhusisha bingwa mtetezi. National Ahly sio timu ya mzaha mzaha, haijakuwa bingwa kwa bahati mbaya. Ni timu ambayo wakati sisi tunasema tumeshaizoea Tanzania, na yenyewe vice versa is true, imeshaizoea Tanzania. Kwa hiyo huwezi kujua ni lini wakati gani watakuja kuonyesha makali yao kwenye pitch ya nyumbani. Lakini pia tutakutana na timu sumbufu ya Belouizdad. Kwa watu ambao wafahamu, hii ni miongoni mwa timu pendwa ya kocha wetu Gamondi. Katika makocha ambao wanakubalika sana pale Belouizdad, Gamondi ni mmoja wao. Ameshafanya makubwa sana akiwa na ile timu. Kwa hiyo draw ilivyotoka, hata wao wa Algeria wamekuwa excited kwa sababu wanakwenda kukutana na kocha ambaye wanampea. Lakini kwa upande wetu Belouizdad wanafundishwa na kocha ambaye alikuwa anaifundisha Simba Sports Club, Sven van der Broek. Kwa hiyo kumekuwa kuna utamu wake kwenye hiyo mechi. Medeama watu wengi wanaichukulia kama timu ndogo kwenye kundi kwa sababu ya poti ambayo ilikuwa imekaa, lakini sio timu ndogo, ni timu sumbufu vile vile. Kwa ile kundi ukiitazama ni kundi ambalo linatukumbusha kwenye CAF Confederation wakati tulipokuwa kwenye nafasi ya tatu, kila mtu akimpa nafasi TP Mazembe, akimpa nafasi Monastir. Ndiyo moment ambayo tumeifikia sasa hivi. Nini ambacho wanachama wanataka kukisikia kutoka kwa viongozi wao? Sisi tunawaambia kauli moja nyepesi kabisa. Project sisi ya michuano ya kimataifa hii ambayo tunaita project hii, hapa tumepata kipimo sahihi kwa sisi kwenda kuipima project yetu ya michuano ya kimataifa imefikia wapi. Hauwezi ukapima project yako kama haukutani na watu wakubwa. Hauwezi ukapima quality ya timu yako kama hauchezi na watu wenye quality kubwa. Kwa sisi tumepokea draw vizuri na naamini kutokea sasa umoja, mshikamano, hamasa ya mashabiki wa Young Africans kama ilivyokuwa msimu uliopita, insha Allah itakuwa nguzo yetu kubwa kuelekea kwenye hatua hii ya makundi kuitafuta hatua robo finali.
Ali, mmeshakutana na Medeama mwaka 2016, lakini pia mmekutana na Al Ahly 2015, 2016 pia mkipoteza mechi kwa ugumu, naweza kusema hivyo. Hii ulivyoiona tu, mnakutana na timu mbili ambazo mmeshakutana nazo, lakini pia nyingine imefundishwa na mwalimu mliyekuwa naye sasa hivi. Ilikupa fikra gani? Mnaenda tena kwenye kulipa kisasi kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Hapana, hapana, tuendi kulipa kisasi kwa sababu opponent ambaye tulicheza naye miaka hiyo zaidi ya miaka 6-7 iliyopita sio opponent huyu tena. Al Ahly unamzungumzia miaka hiyo tukiwa sisi tuko na Nadir Haroub Cannavaro, sio Ahly huyu, lakini hata Medeama yule sio huyu, ni opponent tofauti kabisa. Maana sisi tumeanzia kutoka hapa, hatutaki kusikia historia yoyote ya nyuma. Tumeanzia kutoka hapa kuitafuta hatua ya robo finali, na tutakwenda kwenye kila mchezo tukiwa tunapima project yetu, tukiwa tunapima quality ya timu yetu. Mimi nawahakikishia tunao timu nzuri sana, tunao wachezaji wazuri sana, na bahati nzuri hii michezo ya Champions League hatua ya makundi itachezwa kwenye kipindi cha Novemba, Disemba. Tayari michezo minne umeshaimaliza, unabakisha michezo miwili tu ambayo kwenye ratiba utakuwa mchezo wa nyumbani dhidi ya Belouizdad na mchezo wa mwisho wa away dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ina maana kufikia Disemba tarehe 24 tukiwa tunacheza mchezo wa na tunacheza na nani, na Medeama nafikiri, tukiwa tunakula Christmas pale, kishinda tutakuwa tunakusanya pointi zile ambazo zina guarantee kwenda kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo sisi sababu tulivyopiga tunaamini kabisa kwenye hichi kipindi cha Novemba Disemba, kwa quality ya timu yetu ambayo iko, tuna uwezo wa kufanya vizuri inshallah.
Mara nyingi kwenye michuano hii alama 10 zinakupeleka robo fainali, alama 9 zinakugarantii kwamba unaweza ukacheza robo fainali. Hitaji lenu la msingi ni alama ngapi?
Sisi hitaji letu ni kwenda hatua ya robo finali, ndio hitaji letu. Kama itawezekana twende kwa alama 15, 18 sawa, alama 9, 10 sawa, lakini hitaji letu ni kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na robo finali tunakwenda kwenye kundi ambalo yuko bingwa mtetezi, lakini yuko pia Belouizdad, yuko pia Medeama. Natakiwa timu mbili hapo Sheikh. Kwa hizo timu mbili sisi tunaamini tutakwenda kupambana tuwe moja wapo kwenye hizo timu mbili. Tutakwenda na nani huko mbele tutajua, lakini sisi target yetu kama Young Africans twende kwenye michezo hii tukiwa tunajua kabisa tuna kikosi kizuri na tuna fan base kubwa ambayo inaweza kutusupport kuhakikisha tunakwenda kwenye hatua robo finali kwa kishindo. Ni issue za historia na historia ukizifatisha sana kuna wakati zitakufanya uangukie pua, utapigwa mapigo ambayo hujatarajia kwa kutegemea historia. Historia ipo, lakini ukiangalia squad yetu Watu ambao walishiriki pia kuandika hiyo historia, kuna baadhi hawapo. Kwa hiyo ni historia ambayo tumeikeep, lakini sio historia ambayo tunaanza nayo kwenye hatua hii ya makundi. Ile ya CAF Confederation imeshakwisha. Tunakwenda kwenye Champions League sasa tukiwa tunaanza upya kutafuta historia nyingine kwenye hatua hii. Nawaambia wanayanga, siri yetu ambayo ifaa tufanye vizuri last season ni umoja wa klabu yetu, mshikamano na kuisupport team. Ndio maana tukawa tunaweza kuperform hata away kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo this time around twendeni tena kwa pamoja, inawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwenye football.